Bwana Yesu asifiwe sana tena, mpendwa wangu na rafiki yangu. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ambayo Bwana Yesu ametupa. Na tumekuwa na mfululizo wa somo letu la baraka la vita ya waokozi wa familia. Ni imani yangu kwamba umezidi kubarikiwa, lakini pia Mungu amezidi kukufungua ufahamu wako, kutambua kwamba kumbe wewe ni mwokozi wa familia. Kwa hiyo ninafurahi leo kwamba naongea na mwokozi mmoja ambaye Mungu atamtumia kuitoa familia yake kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Sehemu ya kwanza tumeangalia kwa habari ya waokozi ni watu wa aina gani, na sehemu ya pili tumeangalia utajuaje kuwa ni mwokozi wa familia. Leo sehemu ya tatu tutakwenda kuangalia sasa, tutakwenda kuangalia vita zenyewe, zile vita ambazo waokozi wa familia huwa wanakutana nazo. Lakini kabla sijaendelea mbele, naomba niombe alafu tuweze kuendelea. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa siku nyingine tena ya baraka ma Mungu umetupa. Naye ni majira ya Mungu, tuko tayari kujifunza tena na tena kutoka kwako kwa habari ya vita ya waokozi wa familia. Kumekuwa na waokozi wamekuwa wanapitia vita kadha wa kadha. Bwana Yesu, ni maombi yangu kupitia somo hili Bwana ukapate kufunguliwa na kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kitabu kile cha Isaya ile sura ya 42 mstari wake wa 22, acha nisome alafu tutaweza kuendelea. Inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Anamalizia na kusema hivi, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hili ndio andiko letu mama ambao tumekuwa tunatembea nalo tangu mwanzo wa somo hili. Leo tuliangalia kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 22. Tukaona jinsi ambavyo Farao alitoa kauli nzito kwa wafanyakazi wake kwamba mtakapomwona kijana yote, mtoto yote wa kiume wa Kiebrania aliyezaliwa, basi mkamateni mkamtupe katika mto, lakini mkiona wa kike basi muhifadheni aishi hai. Kwa kumbe aliyekuwa anatafutwa pale alikuwa ni Musa. Shetani alipokuwa akiangalia kile kizazi kilichokuwa kinainuka kwenye yale majira, alikuwa anaona kuna Musa atazaliwa. Cha ajabu ni kwamba alikuwa hajui kwamba atazaliwa lini, atazaliwa na nani, lakini anachojua ni kwamba kwenye haya majira atazaliwa Mwokozi, atazaliwa mkombozi. Kwa anasema wa kiume yoyote yule mkamateni mumtupe kwenye mto, lakini wa kike mwacheni aishi. Shida ilikuwa ni wa kiume au ni wa kike. Shida ilikuwa anajua kwamba kwenye uzao wa mwanamke kuna wa kiume atazaliwa mmoja ambaye atakuwa mwokozi wa familia. Na hapa ndiko tukasema ya kwamba kuna vita kwa mtu anaitwa mwokozi, kwa sababu adui anajua mwokozi anapoinuliwa, mwokozi anaposimama kwenye nafasi yake, basi hiyo familia inakombolewa na kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na tukasema kwamba kuna waokozi wa aina tofauti tofauti. Wengine Mungu amepaka mafuta kwa wokozi kwenye eneo la uchumi, wengine kwenye eneo la taaluma, wengine kwenye eneo la ndoa na mahusiano, wengine kwenye masuala ya maongozi na siasa. Kila moja kwa sehemu yake Mungu amempaka mafuta kuwa mwokozi kwenye hiyo familia. Sasa hao watu kwa sababu Mungu amewapaka mafuta, wanakuwa wanapitia vita, kwa sababu Mungu kwenye kila majira anainua wokozi, na katika kila familia Mungu anainua wokozi. Sasa adui anajua waokozi wao wanapoinuliwa, wanaposimama kwenye nafasi zao, basi kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea kwenye hizo familia kupitia wao. Kwa adui amekuwa analeta vita za hapa na pale ili lile kusudi la Mungu lisipate kutimia kwenye hizo familia kupitia wao. Kwa Mungu akanituma, nenda kawaambie watu wangu, kawaambie wa Tanzania, waambie wa Kenya, waambie watu wote ulimwenguni kwa habari ya vita ya waokozi wa familia. Sasa vita ya kwanza kabisa ambayo wanakutana nayo waokozi wa familia ni kurudishwa nyuma kwenye wokovu. Kurudishwa nyuma kwenye wokovu. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39 ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 10, ukipata muda soma, utaona jinsi ambavyo Yusufu anatafutwa ili aache wokovu, ili amwache Mungu aliye naye. Mke wa bosi wake, mke wa Potifa, anamtafuta, anataka kulala na Yusufu. Yusufu alibeba hatima kubwa kwa nyakati zile, kwa habari ya taifa la Israeli, kwa habari ya taifa la Misri na ulimwengu kwa ujumla. Kwa sababu Mungu alimuandaa kwamba atakuja kulivusha taifa la Misri, kuwavusha taifa la Israeli kwa wakati wa njaa, miaka ile 7 ya njaa. Mungu alimuandaa kuwavusha wale watu na kulivusha taifa lile na ulimwengu kwa ujumla.
Kwa Mungu kwa sababu alimuandaa, adui akawa anatafuta namna yoyote ile ya kumrudisha nyuma. Kwa adui alikuwa anampiga vita ili neema ya wokovu, neema ya Mungu iondoke ndani yake. Anaongea kauli ngumu sana. Yusufu anasema, mke wa Potifa, nisikilize, siwezi kumtenda Mungu wangu ubaya namna hii nikamkosea Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa anajua siku atakayofanya dhambi ndiyo siku neema ya wokovu inapoondoka ndani yake. Msikilizaji wangu ambao wananisikiliza na kunitazama kupitia channel ya Pastor Ezekiel Mgonja Online TV, nisikilize kwa umakini sana. Siku unayotenda dhambi ya aina yote ile ndiyo siku neema ya wokovu inaondoka kwenye maisha yako. Ndiyo siku neema ya wokovu inaondoka kwenye maisha yako. Adui anatambua, adui anajua ya kwamba ulichokibeba ni kikubwa. Sasa anawezaje kukizuia? Jambo la kwanza, anaiondoa neema ya wokovu kwenye maisha yako. Umekuwa una struggle sana, dhambi imekuwa inakutesa, dhambi imekuwa inakuonea, dhambi inakuwa inakurudisha nyuma. Ni kwa sababu adui anajua huyu mtu akisimama, kuna familia fulani itaokolewa, kuna watu fulani watavushwa. Kwa ili hiyo familia isivushwe, anashughulika kwanza na wewe. Anaanzia wapi? Ndio hapa kwenye eneo la wokovu, anashughulika na wewe, anadili na wewe perpendicular, kwamba huyu mtu neema ya wokovu iondoke kwenye maisha yake. Sikiliza, wokovu ni kitu cha thamani sana kwenye maisha yako. Siku wewe mdada unayovua sketi yako, hujaolewa, alafu unaenda siku hiyo kuvua sketi yako kwa mkaka fulani, unaenda kulala naye, hiyo siku ndio siku ambayo wewe ile neema Mungu inaondoka kwenye maisha yako. Na inapoondoka ile neema Mungu kwenye maisha yako, siku hiyo hiyo yale makali, yale mafuta ambayo Mungu aliweka ndani yako kwa ajili ya uokozi yanaondoka. Kwa hiyo jitunze sana. Mkaka, nikwambie, kama hujaoa jitunze, jitunze, kwa sababu siku unapofanya ujinga kwa aina yoyote ndio siku neema ya wokovu inaondoka kwenye maisha yako. Sio kwamba sisi vijana, mimi nimeitwa nikiwa kijana bado, sio kwamba tukutane na mapito, machangamoto, tunakutana nayo, lakini tunamwambia Mungu tuvushe salama. Nimekutana na vitu vingi, siwezi kueleza shuhuda zote hapa. Nimekutana na shuhuda nyingi za wanawake wengi kunitafuta, wengi sana. Na hata nilipoanza huduma ya uchungaji, huu ni mwaka wangu wa 3 sasa, nimetafutwa na wanawake wenye hela, yani wenye hela wanakutafuta, wanataka kulala na wewe, lakini unajitunza kwa sababu unajua mimi nyuma yangu kuna watu nimewabeba. Siku ninayoanguka mimi na wale watu nimewabeba wanaanguka. Wale watu nikianguka mimi Mwokozi, mimi nikipotea Mwokozi, hawa watu wataokolewa na nani? Kwa hiyo kitu kinanifanya jitunze, nitunze neema Mungu aliweka ndani yangu, kwa sababu najua mimi kuna kitu kikubwa nimekibeba, na ndicho hicho ambacho adui anakitafuta kwenye maisha yangu. Nisikilize, neema ya Mungu uliyoibeba ni ya thamani sana, na huwezi kipofu ukamwokoa kipofu mwenzako. Kwa hiyo ili wewe uweze kuokoa wengine, lazima kwanza neema ya Mungu iwepo kwenye maisha yako. Dhambi inaondoa sana uwepo wa Mungu. Isaya anaandika anasema, maovu yenu ndiyo yaliyowafarakanisha ninyi na Mungu wenu. Sasa wewe ambaye ni mwokozi unafarakanishwa na Mungu wako, unategemea nini? Huwezi kuokoa hao watu. Kwa ukiona unapitia vita kwenye hilo eneo la wokovu, dhambi imekuwa inakutesa kwenye eneo fulani, mwambie Mungu akusaidie. Tafuta msaada wa kichungaji. Tafuta mchungaji alipo, au mtu ambao unamwamini kwamba yuko vizuri kiroho, akusaidie kwa ushauri, hiyo ni kukuombea kwa namna yote ile, lakini uweze kuvuka, kwa sababu siku utakayoanguka kwenye dhambi ndio siku ambayo unatoka kwenye nafasi yako kama mwokozi kwenye familia. Lakini vita ya pili ni vita ya kuwa mtu wa kawaida. Adui anapambana sana. Unaweza kuwa umeokoka upo kanisani, lakini adui anapambana huyu mtu asiwe mtu mwingine, yani awe wa kawaida kila siku, asipige hatua kwenye eneo la wokovu, asisonge mbele kwenye eneo fulani la wokovu, awe mtu wa kawaida. Ndio vita adui anapambana kukupiga kila siku, kila siku, kila siku. Kuna watu wamekuwa mko makanisani miaka na miaka, lakini mtu wa kawaida, yani uko vile vile tu, no any kind of changes in your spiritual life. Hakuna badiliko lolote kwenye maisha yako ya kiroho. My friend, hiyo ni mbinu ya shetani. Waamuzi ile sura ya 16 ukianzia mstari wa 16 mpaka wa 20, utaona pale kuna mwamba anaitwa Samsoni. Samsoni kwa kipindi kile Mungu alimwamini kuwa mwamuzi. Neno mwamuzi halina tofauti na neno mwokozi. Mungu alimwamini kuwa mwamuzi wa taifa la Israeli kwa nyakati zile. Sasa Wafilisti kila akitafuta huyo mtu, mbona kila siku anatupiga, tukienda hivi anatupiga, shida ni nini? Hebu tutafute asili ya nguvu yake. Kwa hiyo wakamtuma Delila kimkakati, nenda wewe, nenda muulize Mpaka ujue asili ya nguvu yake ni nini. Na baadaye akafanikiwa kujua, akamnyoa zile nywele. Alipomnyoa nywele akawa kawaida. Samson anasema nitatoka nitajinyosha kama kila siku. Mwamba anatoka kila akijinyosha kamba wapi hazikatiki. Wafilisti wakamtoboa macho. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu haiko ndani yake. Mwokozi usipokuwa na nguvu ya Mungu huwezi kumuokoa yote, kwa sababu usiye na nguvu huwezi kumuokoa mtu yote. Ili uweze kumuokoa mtu yote unahitaji nguvu. You need a power. Unahitaji nguvu. Kwa adui anachopambana anataka uwe wa kawaida, usiwe na nguvu ili usiweze kuokoa wale watu. Kwa adui anakukandamiza uzidi kuwa mtu wa kawaida. Wakati naandaa somo hili, Mungu aliniambia neno moja gumu sana. Akaniambia, heri mbwa mwenye makali kuliko simba aliyekufa. Narudia tena, heri mbwa mwenye makali kuliko simba aliyekufa. Kwa sababu simba aliyekufa hata ukimweka mlangoni hawezi kufanya chochote kile, hawezi kulinda chochote kile. Ni bora hata yule mbwa mwenye makali anayebweka mwenye makali. Unajua hapa siwezi kupita. Kuna sehemu zinaweza hapa unaandika hatari, kuna mbwa mkali. Unajua kabisa ile eneo ni hatari kwangu. Kwa hiyo ili uwe mwokozi unahitaji nguvu. Kwa adui anachokifanya anakudhoofisha usiwe na nguvu. Ndio maana una vita, uombi, usomi neno, upendi ibada. Yaani wewe umekuwa mtu lakini upo upo, lakini hauna ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Na hiyo ndio sababu unashindwa kuvuka kwenye eneo. Kwa sababu gani? Nguvu ya Mungu ya kukuvusha wewe kama mwokozi ili wavushe wengine haiko ndani yako. Kwa hiyo umekuwa na vita, unastruggle kwenye eneo la maombi, unastruggle kwenye eneo la kusoma neno, kwenye eneo la ibada, kwenda ibadani, umekuwa na struggle, yani umekuwa na vita vita ili uwe mtu wa kawaida. Ujue ya kwamba wewe ni mwokozi wa familia, na hicho sio kitu cha kukiona cha kawaida. Unapaswa kusimama na kumwambia Mungu, nimechoka kuwa mtu wa kawaida. Samson alipotobolewa macho hakuweza kufanya chochote kile. Wanamchezea, wanamtukana mpaka pale ambako alisema Mungu sasa inatosha. Nywele zake zilipoota mwanaume, siku anaenda tena kumchezesha hadharani ili wamtukane Mungu wake. Akasema Mungu naomba leo hii tu, leo hii tu Mungu naomba nilipizie kisasi. Ndio Mungu akamrehemu. Nisikilize, bado kuna nafasi ya pili juu ya maisha yako. Hata kama umekuwa ni mtu wa kawaida kwa namna gani, rejea mbele za Bwana kwa magoti, mwambie Mungu, nimechoka kuwa wa kawaida. Kumbe kuna vitu nashindwa kutokea kwenye familia yetu. Kumbe kuna watu inabidi niwaokoe, lakini nimeshindwa kuwaokoa kwa sababu nimekuwa wa kawaida. Baba, naomba univushe kwenda hatua nyingine. Lakini vita ya tatu ambayo nataka nimalizie leo, vita ya tatu ni vita ya kuzuiliwa kuvuka mipaka. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mpaka, kitu ambacho kinaruhusu mtu mmoja kuvuka sehemu nyingine, kinazuia mtu mmoja kwenda sehemu nyingine, kinaitwa mpaka. Kati ya Tanzania na Kenya kuna kitu kinaitwa mpaka. Huwezi kutoka Tanzania ukaenda Kenya bila kuvuka mpaka. Kwa hiyo lazima uvuke mpaka ili uweze kuingia Kenya. Kwa kuna mipaka ipo kwenye ulimwengu wa roho na imewekwa hiyo mipaka. Mwokozi anapovuka wengine wamevuka. Mwokozi anapovuka hiyo kuna mpaka wa swala la elimu. Kuna mipaka ya elimu, kuna mipaka ya uchumi, kuna mipaka ya kimaongozi, kuna mipaka ya kimahusiano. Kuna mipaka imewekwa kwamba huyu hawezi kuvuka hapa. Yaani atamiliki fedha lakini hapa ndo mwisho wao. Yaani hapa ndo mwisho. Atasoma lakini ataishia form 4. Ataenda wewe lakini atavuka vuka mipaka hapo na pale, ataishia Kenya, Msumbiji, lakini huko Marekani, si Australia, si Canada, huko hatokanyaga. Kuna vimipaka mipaka vimewekwa. Kwa sababu atakuwa kiongozi kama babake, atakuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Amepambana sana udiwani. Hapo mbele ya vuki. Wengine ni kwenye eneo la uchumi yani. Yaani huyu atamiliki fedha lakini hapa hawezi kuwa bilionea, huyu ataishia kumiliki vila vidogo vidogo. Kuna mipaka imewekwa. Sasa waokozi wamekuwa na vita ya kuvuka mipaka, kwa sababu the day anavuka mpaka, wale aliobeba lazima watavuka mpaka pamoja naye. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 22 hadi 42. Vita hii inainuka kwa mtoto Daudi. Aliyejua Daudi akivuka leo mpaka huu, familia yake imevuka, ndugu zake amevuka, kaka zake amevuka, baba yake amevuka. Wanataka wataki, baada Daudi atavuka, hao watavuka tu. Kwa Daudi anapigwa vita mpaka na ndugu yake. Ndugu zake wanamwambia, dogo, unaenda wapi? Tunakujua, mbona una kielele wewe, umetumwa tu kwenda chakula, unaenda kufanya nini huko mbele sasa? Ablaza, niache. Sio wewe, najua adui anakutumia, ananizuia mimi nisivuke mpaka. Kwa kuna mipaka umekuwa unapitia. Naongea na mtu mmoja amekuwa anapitia sana shida fulani ya mpaka. Umekuwa na struggle kwenye neno la shule, unasoma, lakini kuna mahali umekuwa unagota. Kwenu kila mtu akijitahidi kupambana kusoma, kaishia form 4, kafika form 6 hajafaulu. Yaani imekuwa ni vita, kuna mpaka.
Wengine ni kwenye swala la fedha, uchumi. Yaani mmekuwa mnapambana kwenye uchumi. Hakuna aliyetoboa kwenye uchumi, hakuna aliyeolewa wengine. Hiyo ni mipaka imewekwa. Kwa hiyo umekuwa una struggle. Yaani kuna wengine mmechumbia, mmechumbia tena, kila kuchumbia kadada unakaribia kukawa kana kukataa. Yaani ile mara sisikia amani. Yaani vituko vitupu, kwa sababu siku utakapofanikiwa kuoa kwa ndoa takatifu, wewe utakuwa chachu wengine kuvuka. Kwa lazima ujue ile eneo, lazima utambue kwamba kuna mipaka, vita mipaka, vita mipaka. Lakini leo kwa neema ya Mungu, kila mpaka ulioko mbele yako nasema utakuachia na utavuka kwa jina la Yesu. Kila aina mpaka, iwe ni mpaka wa elimu, iwe ni mpaka wa ndoa, iwe ni mpaka wa mahusiano, iwe ni mpaka wa kiuchumi, iwe ni mpaka wa kimaongozi, iwe ni mpaka wa kihuduma, mpaka wa aina yote ambao umewekewa, nataka nikwambie utavuka katika jina la Yesu. Aidha wanataka, aidha hawataki, utavuka. Iwe ni mpaka wa familia, iwe ni mpaka ukoo uliwekewa ukoo wenu kwamba utavuka hapa au familia yenu itavuka hapa, nasema wewe utavuka kwa jina la Yesu. Baada Mungu amekupaka mafuta, utavuka katika jina la Yesu. Nasema wanataka wataki, utavuka. Naiona neema Mungu ya kukuvusha kwenye eneo ambalo adui amekuwa analizuia miaka na miaka usivuke. Umekuwa unazuiliwa kwenye eneo la uchumi, umezuiliwa kwenye eneo la mahusiano, umezuiliwa kwenye eneo la elimu. Nataka nikwambie Bwana anakwenda kukuvusha. Adui yeyote aliyezuia kwa miaka mingi leo anakwenda kuachia katika jina la Yesu. Maana Mungu akisema ndio, hakuna kusema hapana. Biblia inasema hivi, washindanao na Bwana watapondwa. Kila aliyeshindana na uchumi wako, kila aliyeshindana na elimu, kila aliyeshindana na mahusiano, kila aliyeshindana na ndoa, yoyote aliyeshindana na wewe kukuwekea mpaka, aliyewasuia kwenye familia, nataka niseme ya kwamba Bwana yuko vitani na Mungu wetu ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa vita na Bwana wa vita ndio jina lake. Nataka nikwambia kwamba leo Bwana anakwenda kuvusha kila mpaka ulioko mbele yako. Nataka niombe na hapo ulipo, nasikia neema ya Mungu isiyo kawaida. Hapo hapo ulipo unaweza kujua huo mpaka ambao umekuwa unakuzuia. Uweza aidha ni elimu, uweza ni mahusiano, kokote ambacho unajua ambacho umekuwa ni mpaka wako. Leo nataka nikuombee Bwana kuvusha. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo na Mungu mwenye mamlaka, tangu mwanzo wa somo hili nimeiona neema yako Mungu ukivusha uokozi, ukiinua uokozi. Baba, leo natamani tushughulike na mipaka. Kila mpaka uliowekwa mbele yake, juu ya mtazamaji huyu, iwe ni mpaka wa elimu, iwe ni mpaka wa uchumi, iwe ni mpaka wa mahusiano, iwe ni mpaka wa maongozi, iwe ni mpaka wa kuvuka kwenye nchi nyingine. Baba, kila mpaka uliowekwa mbele yake, kila madhabahu ya giza iliyozuia kwa muda mrefu mbele yake, Baba, naiondoa hiyo madhabahu, haina nafasi mbele yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Adui achia, shetani achia kila mpaka ulioweka mbele yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo naamuru hiyo mipaka iachie mbele yake. Natangaza breakthrough mbele yake, natangaza mpenyo mbele yake, natangaza kuvuka mbele yake. Chochote ambacho kimewekwa mbele yake leo nakitangazia, hakitamzuia tena kwa jina la Yesu. Risopradigado satana makoria, risatana makoria, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mpaka uliokuzuia kwa muda mrefu natangaza usikuzuie tena katika jina la Yesu Kristo. Haya ni majira yako ya kwenda mbali katika jina la Yesu. Haya ni majira yako ya kupenya katika jina la Yesu. Nenda ukapenye, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru kwa sababu neema yako ya kumvusha mtu huyu ni kubwa juu yake. Baba, natangaza kuvuka katika jina la Yesu. Kila vizuizi na viambaza havitamzuia tena katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu kuanzia sasa ataona mpenyo kwenye mahusiano yake, ataona mpenyo kwenye ndoa yake, ataona mpenyo kwenye masomo yake, ataona mpenyo kwenye uchumi wake, ataona mpenyo kwenye swala lake la maongozi. Baba, natangaza neema yako juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini, amen. Mpendo wangu na msikilizaji wangu, nataka nikwambie kuanzia sasa hakuna mpaka ambao utakuzuia. Vile unajisikia ndani yako, nataka nikutangazia kwamba hakuna mpaka utakao kuzuia. Biblia inasema ya kwamba nimelijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Nataka nikwambie hakuna madhabahu ya giza yataweza kukuzuia wewe hata mara moja. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakuna chochote kinaweza kukuzuia kuanzia sasa. Mungu akubariki sana. Somo hili natamani sana uliingize kwenye matendo, likawe sehemu ya maisha yako. Naamini Mungu atakuvusha sana na kukupeleka mahali pengine. Mungu akubariki sana. Amen, amen and amen. Asante.